Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Hii ni Maisha Extra, kipindi pekee kinachokuletea masuala mbalimbali kuhusiana na mahusiano, ndoa na familia. Ungana na mtaalamu wako Rumisha Ulomi aka Rai Chris the People's MC katika safari hii, akikuelimisha na kukushauri juu ya jinsi unavyoweza kuimarisha ndoa yako, mahusiano yako pamoja na familia yako. Hii ni Maisha Extra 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 Podcast.
Na sasa twende mezani, twende mezani.
Asante sana, karibu ndani ya Maisha Extra. Langu jina ni Rumisha Ulomi aka Rai Chris the People's MC, au unaweza kuniita Uncle Rumisha. Karibu mezani. Mada iliyopo leo, chagua kupigana vita vyema katika ndoa yako. Vita njema itokanayo na mizozo katika ndoa ni ipi? Hili ni swali ambalo mimi na wewe tunakuwa tunajiuliza mara nyingi, au ni swali ambalo wewe mwanandoa umekuwa ukijiuliza mara nyingi. Miaka iliyopita watu wengi waliamini kuwa ndoa zilizokuwa na mizozo mingi ndizo zilizovunjika mapema. Hii ni kutokana na tafiti zilizofanyika hapo awali, lakini ukweli ni kwamba tafiti nyingi zilizofanyika hapo awali hazikuweza kutambua mapigano mazuri na mapigano mabaya katika ndoa. Ndiyo, mizozo katika ndoa husababisha kuvunjika kwa ndoa, lakini sio kila mzozo huvunja ndoa. Tofauti kati ya ndoa yenye furaha na ndoa iliyo na gharika sio wanandoa wanagombana au kupigana kwa kiasi gani, bali tofauti ni jinsi wanandoa wanavyojipanga katika kupambana na changamoto zao katika ndoa zao. Sio kila vita utakayopigana katika ndoa yako itakuwa sawa. Kila vita ina changamoto zake na zana na silaha ambazo zitatumika katika vita hiyo ni tofauti. Vita njema katika ndoa ni vita ile yenye lengo la kujenga ndoa yenu na sio kubomoa. Vita vyema katika ndoa ni vile vitakavyoleta pamoja na sio kuwafakanisha. Kama mapambano yako ni ya kutafuta mbinu za kuvunja ndoa yako, basi jua vita vyako ni vibaya. Vita nzuri katika ndoa ni vita chanya na sio hasi. Vita nzuri hulenga kuwajenga wanandoa na kuwapatia ujasiri wa kusonga mbele katika kile wanachokipitia au wanachokifanya. Vita vyema katika ndoa huwa ni vita vyenye usafi na sio vita vyenye machafuko. Katika ndoa, karibia 93% ya wanandoa hupigana vita vichafu, jambo ambalo huwapelekea wao kukosa furaha katika ndoa zao. Vita katika maisha ya ndoa kati ya mume na mke havikosekani, lakini uamuzi wa kufanya vita hivyo kuwa vita chanya au hasi upo juu ya mume na mke. Wewe ndiye unayepaswa kuchagua kuwa utapigana vita vya aina gani katika ndoa yako. Mizozo isiyo na sababu katika ndoa huleta madhara ya kiafya kwa wanandoa. Madhara hayo ni kama vile shinikizo la damu, msongo wa mawazo, maumivu ya kichwa, mgongo kuuma na matatizo mengineyo kibao ambayo yanaweza kudhoofisha mwili wa mwanadamu, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa amani na furaha katika ndoa yako. Mithali 17:22 inasema, moyo wenye furaha ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Na Mithali 15:13 inasema, moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Jambo ambalo litaonyesha kama ndoa yenu itadumu au la ni jinsi mtakavyochagua kupigana vita katika ndoa yenu. Kumbuka, mizozo yenu katika ndoa inapaswa kulenga kutatua changamoto zenu kwa upendo, umoja na ushirikiano. Vita njema katika ndoa ni vita inayolenga kuwajenga wanandoa na kuwaimarisha katika ndoa yao. Uamuzi wa kuifanya vita yako kuwa njema au la upo juu yako wewe mume au mke. Matokeo ya mafanikio katika ndoa yenu yatategemea sana vile mtakavyochagua kupigana vita vyenu. Chagueni kupigana vita chanya, vita ambavyo itawajenga na kuwaimarisha. Lengo la mizozo na kupishana kauli katika ndoa zetu ni kutuimarisha katika kuwafahamu vyema wenzi wetu. Embu leo mimi na wewe tukachague kupigana vita vyema pale tunapojikuta katika mizozo na wenzi wetu. Chagua kupigana vita vyema na usikubali tofauti zenu au chochote kiingie kutenganisha ndoa yenu. Ndoa ni ya watu wawili tu basi na si vinginevyo. Uamuzi wa kuwa na mapigano hasi au chanya katika ndoa yenu upo juu yenu. Fanya kila lililo jema katika kuipa ndoa yako uhai. Ili kujenga ndoa zenye uimara ni lazima tujifunze kupigania ndoa zetu. Mathayo 19:6, kwa hiyo wao si wawili tena bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu binadamu asikitenganishe. Usiruhusu mizozo ambayo ipo katika ndoa yako kukufanya wewe na mwenza wako kuachana au kufarakanisha ndoa yenu. Tafuta jinsi ya kukutana pamoja na kukaa pamoja kwa upendo na mkatatue changamoto ambazo mnazipitia. Chagua kupigana vita chanya. Sio kila mzozo katika ndoa yako unapaswa kufarakanisha ndoa yako au kuleta ugomvi. Chagua kuifanya mizozo au kupishana kwa kauli katika ndoa zenu kufanya kuwaimarisha na sio kuwatenganisha. Asante sana kwa kusikiliza. Hii ni Maisha Extra. Langu jina ni Rumisha Ulomi aka Rai Chris the People's MC. Pia unaweza kuniita Uncle Rumisha. Nikutakie kila laheri katika ndoa yako. Tukutane tena katika kipindi kingine kijacho cha Maisha Extra, ambapo tutapata kujifunza mambo mengi zaidi ambayo yatakusaidia wewe kuimarisha ndoa yako. Kumbuka unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia www.lifeofatruman.blogspot.com na ukasoma makala nyingi ambazo tumeziandika zinazofundisha na zinazoelimisha juu ya masuala ya ndoa, familia pamoja na mahusiano. Asante sana kwa kusikiliza, nikutakie kila la heri, tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Kwa dakika zote hizi umekuwa ukisikiliza Maisha Extra na Rumisha Lulomi aka Uncle Rumisha aka Rai Chris the People's MC. Kujifunza zaidi kuhusiana na Maisha Extra, tembelea www.lifeofatruman.blogspot.com. Endelea kusikiliza Maisha Extra Podcast.